Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ahlan wa sahlan wa marhaba limushahidi qanatina qanat Brother Yahya TV. Karibuni, karibuni sana tena sana wale ambao mnatizama channel yetu, channel ya Brother Yahya TV. You are welcome to our channel. Our lesson today, inshallah ta'ala, will not be long. Our lesson today, inshallah, will be very very short. Somo letu la leo inshallah halitakuwa somo refu, litakuwa ni somo fupi inshallah, na tutayafanyia kazi yale ambayo tumeyasoma katika somo lililotangulia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ana walidun. Ana walidun. Ana walidun, mimi ni Walid. Ana walidun, I am Walid. Ana walidun, mimi ni Walid. Ana walidun, I am Walid. Ana waladun qasirun. Ana waladun qasirun, mimi ni mtoto mfupi. Ana waladun qasirun, I am short boy. Ana waladun qasirun, I am short boy. Short boy. Ana walidun, I am Walid. Ana waladun qasirun, I am short boy. Qasirun, it means short. Waladun, it means boy. Ana waladun qasirun, I am short boy. Wa hadha abi Tariqun. Wa hadha abi, na huyu ni baba yangu. Wa hadha abi, na huyu ni baba yangu. Tariqun, Tariq jina lake. Wa hadha abi Tariqun, na huyu ni baba yangu Tariq. Wa hadha abi, and this is my father. Wa hadha abi, and this is my father. Tariqun, Tariq. Wa hadha abi Tariqun, and this is my father Tariq. Huwa rajulun tawilun. Huwa, yeye, rajulun tawilun, ni mtu mrefu. Huwa rajulun tawilun, yeye ni mtu mrefu, yeye ni mwanaume mrefu. Huwa rajulun tawilun, yeye ni mwanaume mrefu. Huwa rajulun tawilun, he is a tall boy. Huwa rajulun tawilun, he is not tall boy, he is tall man. Your father, you cannot say my father is tall boy, no. He is, huwa rajulun tawilun, he is tall boy. Huwa, he is rajulun tawilun, tall man, tall man. Huwa rajulun tawilun, he is tall man. Rajulun is, it means man. Huwa rajulun tawilun, yeye ni mwanaume mrefu. Wa hadhihi jaddati, wa hadhihi jaddati, na huyu ni bibi yangu. Wa hadhihi, na huyu, jaddati, ni bibi yangu. Wa hadhihi jaddati, and this wa, it means and. Wa hadhihi, and this is, wa hadhihi, and this is jaddati, my grandmother.
Jaddati, my grandmother. And this is my grandmother. Na huyu ni bibi yangu. Hiya imra'atun kabiratun. Hiya imra'atun kabiratun. Tastati'u an tada'u huna. Hiya imra'atun kabiratun. Hiya imra'atun kabiratun. Yeye ni mwanamke mkubwa. Alafu minkum. Hiya imra'atun kabiratun. Yeye ni mwanamke mzee, mwanamke mkubwa. It means in English we say hiya imra'atun kabira. She is here. She is imra'atun kabiratun, old woman. She is old woman. وهذه جدتي, and this is my grandmother. هي امرأة كبيرة. She is old woman. My grandmother, she is old woman. Yeye ni mwanamke mzee. Yeye ni mwanamke mzee. Wa hadhihi ukhti, na huyu ni dada yangu. Wa hadhihi ukhti, na huyu ni dada yangu. And this is my sister. Wa hadhihi ukhti, and this is ukhti, my sister. Hiya bintun saghiratun, yeye ni binti mdogo. Hiya bintun saghiratun, yeye ni binti mdogo. Hiya, she is, bintun saghiratun, small girl. She is small girl. Girl. She is small girl. Ni binti mdogo. She is small girl or she is little girl. She is little girl. She is hiya bintun saghiratun, she is little girl. Ni binti mdogo. Yeye ni binti mdogo. This is our today's lesson. Somo letu ni hili. We have not finished yet, so I have to rub the blackboard over here and then I will write another lesson inshallah. Let me rub the blackboard and write another thing. We continue now inshallah. Tunaendelea sasa hivi, nitafuta tu ubao kidogo kisha tutaendelea kwenye somo hili hili biidhnillahi alkarim. Wassalam. Naam, we are continue. Let's continue. Acha tuendelee biidhnillahi alkarim kwenye somo letu lililotangulia, tunaliunganisha hapa, tunaendelea. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ana amalun. Ana amalun, not amalun. Ana amal. Ana amal. Mimi ni Amal. Amal ni jina la mwanamke. This Amal is the name is used for woman. I mean, you cannot call a man Amal. No. Ana Amal. Female name Amal. Mimi ni Amal. Mimi ni Amal. Ana Amal, I am Amal. Mimi ni Amal. Ana bintun tawilatun. Mimi ni binti mrefu. Ana bintun tawilatun. I am tall girl. I am tall girl. Mimi ni binti mrefu. Mimi ni binti mrefu. Wa hadha akhi Khalidun, na huyu ni kaka yangu Khalid. Wa hadha akhi Khalidun, na huyu ni ndugu yangu Khalid. Wa hadha akhi Khalidun, and This is my brother Khalid. Wa hadha, and this is akhi, my brother Khalidun, Khalid. Huwa waladun tawilun, yeye ni mtoto mrefu. Huwa waladun tawilun, he is tall boy. Huwa waladun tawilun, huwa, he is waladun tawilun, tall boy, yeye ni mtoto mrefu. Mafhum? Have you understood? Wa hadha jaddi, na huyu ni babu yangu. Wa hadha jaddi, na huyu ni babu yangu. And this is my grandfather. Wa hadha jaddi, and this is my grandfather. Huwa rajulun kabirun, yeye ni mwanaume mzee. Huwa rajulun kabirun, yeye ni mtu mzima, mtu mzee, mtu mkubwa. Huwa rajulun kabirun, he is old man. Huwa, he is rajulun kabirun, old man. He is old man, my grandfather. Huh? Nahnu usratun sa'idatun, sisi ni familia yenye furaha. Nahnu, sisi, usratun ni familia, sa'idatun yenye furaha. Nahnu usratun sa'idatun, we are happy family. We are happy family. Nahnu usratun sa'idatun, we are happy family. Nahnu usratun sa'idatun, we are happy family. Usratun, it means family. Sa'idatun, it means happy. Nahnu, it means we are. We are family, we are happy family. Jazakumullahu khairan. Leo tunasimama katika sehemu hii kwenye kipindi hiki. Nendeni mkafanye mazoezi. Make sure you revise the lesson. Make sure you know how to read these words. Make sure you know how to explain yourself. Ana, for example, ana Yahya Ishaq. Ana rajulun tawilun. Wa hadha akhi Muhammad huwa rajulun qasirun. Nahnu ikhwa. Wa hakadha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.